Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mogore. Wafanyikazi kutoka Kaunti ya Bungoma waliostaafu kutoka Kampuni Ya Miwa Ya Nzoia kati ya mwaka wa 2017 na 2024 wameandaa mkutano katika Soko La Bukembe na kujadili masaibu wanayopitia baada ya kampuni hiyo kukosa kuwalipa malimbikizi yao ya takribani shilingi bilioni 1.5, wakisema licha ya kutafuta usaidizi kutoka kwa viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo akiwemo Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang'ula, wameambulia patupu huku wakitishia kuandaa maandamano ili haki yao iweze kupatikana. Mwandishi wetu Alex Wekesa alikuwa kwenye mkutano huo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Tunadai pesa ya miaka 7 sahi. It is totaling to about 1.5 billion.
Mugala muue lakini haki yake umpe, ndio msemo unaotumika hapa. Wafanyikazi katika sekta mbalimbali kwenye kampuni ya Nzoia waliostaafu kati ya mwaka wa 2017 na 2024 wamejitokeza na kulia haki yao kidai kampuni ya Nzoia imewapa kisogo katika suala la kulipwa kwa malimbikizi yao.
Na wenzangu walitoka Nzoia 2017 mpaka saizi, na wenzangu wote hawajawahi lipwa hata ndururu. Kwa hivyo tumeitisha mkutano ya kwamba tuombe serikali iangalie watu wenye waliretire Nzoia.
Kile kinachoshangaza zaidi kuona serikali ikijitahidi kuwalipa wakulima wa miwa malimbikizi yao, lakini wao waliostaafu wametengwa na serikali, wakidai wengi wao wameshindwa kumudu mahitaji ya familia zao, huku wengine wakihangaika na magonjwa kutokana na maisha ya umaskini wanayoishi.
Wengi wetu tumeishi na magonjwa na kisukari na kansa, lakini kutibiwa imekuwa ni ngumu. Ninavyosema hivi, kuna wenzetu karibu wanne wako chini bedridden na hawana lolote, hawana pesa kabisa. Hata vile hii mambo ya transition ya kutoka kwa NHIF kwenda kwa SHA ni vigumu, kwa maana hawajiwezi na hawajimudu wa kupata madawa. Kuna wenzetu karibu 14, watatu walipata ajali njiani wakija kudai pesa, na kuna wengine wamekufa tu stress. Anakuja anafika Nzoia, anapouliza pesa na wanamwambia hakuna pesa, na amekopa pesa kutoka nyumbani kuja kudai, na anaanguka chini anasirai. Last week tumezika the last member.
Kwa sasa wametoa kauli kwa serikali kuwajibikia swala hilo kwa haraka, la sivyo huenda wakaandaa maandamano ambayo huenda yakavuruga shughuli za uzalishaji katika kampuni ya Nzoia.
Naomba serikali ituangalie. Mimi na hizi au nafikiria ya kwamba viongozi wetu wa Bungoma hawajui maslahi yetu. Vile tulipiga kura na wakaenda wakatusahau. Tumepiga kelele, mimi nimewatumia message wakuje kwa mkutano hii watuambie vile tutakuwa na vile tutapata hii pesa. Kwa ajili mkulima ako na shida, mfanyakazi wako ako na shida, retirees sisi tuko na shida. Wafanyakazi tulio staafu tuna.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Tandao kutoka soko la Bukembe kwenye wadi ya Bukembe Mashariki kwenye eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Langu jina ni Alex Wekesa.